Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, msikilizaji wa Rock FM na wewe unayetutazama kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la 14. Tunahitimisha kitabu cha juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo, kitabu ambacho tumekuwa tukikitazama katika robo hii ya nne ya mwaka 2022. Somo la leo linasema mambo yote mapya. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha leo. Kama ilivyo ada, ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa ajili ya kupatia fursa nyingine tena ya kujadili neno lako. Twaomba ututakase, tupatie Roho wako Mtakatifu. Umbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji na timu yote inayohusika, ili mjadala huu ukawe baraka kubwa kwetu, kukusaidia kukuona vizuri zaidi, kukupenda, kukuamini na kuendelea kujitoa kukutumikia. Asante Baba, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, suala la tumaini la Wakristo juu ya wakati ambapo mambo yote yatakuwa mapya, tunaanzaje kulijadili leo?
Nakushukuru mwenyekiti. Tumaini la Wakristo juu ya mambo yote kuwa mapya wakati hilo litakapokuwa.
Yote kuwa mapya.
Nianzie kwenye fungu letu la kukariri, Ufunuo sura 21 mstari wa 5, ambalo ni fungu zuri sana.
Ndiyo.
Ufunuo 21 ya 5 nasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Unapoifikiria aya hii ambayo nadhani kila mmoja wetu inafaa aikariri, unaona tumaini ambalo liko juu kuliko matumaini yote. Unaona kilele ambacho naona ni stahiki kabisa katika somo la leo, somo ninaloliita la ziada la 14 katika robo hii ambalo linafunga mwaka huu kwa namna ya pekee sana.
Okay.
Maandiko yanapotupatia hili tumaini kwamba mambo yote yawe mapya, Petro wa pili sura ya 3 aya 13 inasema, lakini kama ilivyo ahadi yake mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Yaani hata ungepewa vitu vingapi lakini hakuna haki, dunia inakuwa ngumu, inakuwa nzito, inakuwa hasi, na hivyo haina hata furaha. Na hivyo Petro yeye anaiweka hivyo kwamba kufanya mambo yote kuwa mapya ni kwamba ni nchi ambayo ni hiyo mbingu mpya na nchi mpya ambapo haki inatawala. Lakini pia tutaliona hivi kwa namna ambayo hilo fungu letu kuu, hiyo aya yetu imesema mbingu mpya na nchi mpya wakati mambo yote yatakapofanywa kuwa mapya, katika aya ya kwanza ya sura 21 ya Ufunuo, kwamba sio kitu cha kubuniwa au hadithi zinazosimuliwa tu, ni jambo halisia ya kwamba tunazungumzia juu ya hali itakayoshikika ya mambo kuwa mapya. Na katika mjadala wa leo wa juma hili pia tunayo fursa ya kuona ya kwamba japokuwa watu wamekuwa wakitumaini tumaini la baadaye ambalo linawasilishwa ndani ya Biblia kama vile ni jambo ambalo liko mbali sana, ambalo linaonekana kama vile nadharia, lakini pamoja na kwamba matumizi ya kauli hizi yamefanywa vingine wakati mwingine, ukweli ni kwamba hata ingawa imesemwa sana juu ya kutokuwa halisi, haibadilishi ukweli ya kwamba ni halisi.
Ndiyo.
Tumaini hilo ni hakika na hivyo linakaribia. Ninapomalizia hili ninataja pia ile Petro wa pili sura ya 3 fungu la 3 hadi la 7, ambapo anasemea juu ya wale waliodhihaki, wanaodhihaki, ya kwamba tangu kuumbwa kwa ulimwengu mambo yote yamekuwa vivyo hivyo, Na unajua, tunapoendelea kuangalia utimilifu wa ahadi za Mungu, hata hilo nalo ni utimilifu wa ahadi kabla ya kuja kwa Kristo.
Ndiyo.
Maana unabii ulivyosema watadhihaki, wanapodhihaki wanatimiza habari ya unabii huo. Hivyo juma hili namkaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika mjadala ambao utatusaidia kuona utukufu, ahadi ya utukufu kabisa ya mbingu mpya na nchi mpya. Tutakapoona pia hekalu la mbinguni, uwepo wa Mungu na mwisho wa kifo na huzuni na machozi na hatimaye ushindi mkuu wa upendo wa Mungu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo wa somo la mambo yote mapya. Mchungaji Mika, ni jambo gani halisia ambalo katika somo la juma hili linaonekana kusimama licha ya mitazamo ya kidunia ya kuwa na matumaini yasiyo halisi?
Tunalitazama kinyume na nadharia au imani ambazo zimeendelea kuwepo zinazodhani kwamba ili kitu kiwe kizuri inabidi kiwe katika hali ya roho isiyoshikika. Ndio maana wanasema kwamba huu mwili wetu tulijifunza kwenye moja ya masomo yale ni gereza tu limefunga roho, likitoka ikawa huru, maisha mazuri yanaanza.
Yeah.
Na kwa hiyo kwa dhana hii inayosema ili kitu kiweze kuwa kizuri mpaka kiwe cha kiroho, kiwe katika hali ya roho isiyosikika, amini shikika ile. Then basi wazo la kwamba kunaweza kuwa na mbingu mpya na nchi mpya halisi. Shida inayonipata ni kwamba kabla ya dhambi kulikuwa na bustani ya Eden. Ilikuwa halisi. Ilikuwa halisi kabisa, kulikuwa na matunda. Adam na Hawa wanatajwa kula tunda na nyoka alichuma akala akawapelekea wakala. Unajua ni kwa kuendekeza hizi nadharia zingine ambazo hata ni ngumu kuzithibitisha, ndio maana watu wanazua mafundisho mengine ya uongo. Lakini na Mungu halisi alikuja akaja pale na wakati wa kupunga jua. Kwa hiyo tunapozungumzia mbingu halisi tunajaribu kuzungumza kurudi kule ambako urejeshaji ule ambao Mungu ameutamani, ambapo dhambi imetolewa na sasa tuko kihalisi katika mazingira ambayo ni bora. Kisa cha Isaya huzungumza juu ya Isaya 66, jinsi Mungu alivyotaka Israeli iwe kama wangesimama imara katika imani.
Ndiyo.
Fungu la 17 Isaya 65 anasema, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza.
Amina. Amina.
Hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Na watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za miti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Fungu la 24, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Fungu la 25, mbwa mwitu na mnyama mwana kondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi yatakuwa chakula cha nyoka. Hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana.
Ukisoma hii nakumbuka marehemu mzee wetu Pastor Sando, katuko vijana kwa akipita Dar es Salaam tunakaa na kaka, basi natumia muda wa saa kama 3 hivi anatupatia lecture. Moja ya lecture zilizowahi kuvutia ni hii hapa, akituambia yani kama Israeli wangekuwa waaminifu, yani Mungu alikuwa ametaka waonje ile mbingu ya kule.
Amina.
Na actually alikuwa anaenda mbele kutoa pendekezo kwamba kusingekuwa na haja ya Yerusalem nyingine. Anyway, alikuwa anaifanya na kuwa nzuri mno. Lakini angalia hapa, hata simba hali tena wanyama wenzake, anakula nyasi tu. Kwa hiyo nyumbu nini wale swala ambao kwa kweli wakiona simba na nani yani ndivyo Mungu alivyoikusudia. Lakini mwongozo wetu unasema Israeli hawakuwa waaminifu. Kwa hiyo vitu havijawa hivyo. Na sasa vimehamia katika mbingu mpya na nchi mpya. Nimefurahi kuona aina ya simulizi aliyoweka mwandishi kwenye mwongozo wetu hapa. Lakini kabla ya kufanya hiyo nisome Petro wa kwanza, Petro wa pili 3 fungu la 13 ambayo nahisi nimeisoma nyuma, lakini kwa faida ya sasa. 13 anasema, lakini kama ilivyo ahadi yake mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Na Ufunuo 21 inatamka juu ya 21 fungu la kwanza anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Kweli.
Kwa hiyo utaona Ufunuo na Petro wanatukumbusha ahadi ya Mungu ya kuumba mbingu mpya. Nachukua neno moja zito pamoja na mengine yote. Vilio, madhara yote yaliyotokana na dhambi hayatakuwepo tena. Itakuwa mpya. Sasa nimependa huyu alivyosimulia hapa.
Ndio.
Imenivutia na nitaisoma hapa katika ukurasa wa 162. Katika Biblia urithi waliookolewa unaitwa nchi. Waebrania 11 fungu la 14 hadi 16. Huko mchungaji wa mbinguni anaongoza kundi lake katika vijito vya maji ya uzima. Mti wa uzima hutoa matunda yake kila mwezi. Majani ya mti huo ni kwa ajili ya kuwaponya mataifa. Kuna vijito vinavyotiririka kila wakati, safi kama bilauri. Na kando yake miti inayotikiswa hutoa vivuli vyake kwenye njia zilizoandaliwa kwa ajili ya waliokombolewa na Bwana. Huko tambarare zilizoenea hutanuka na kuwa vilima, hutanuka na kuwa vilima vya uzuri, na milima ya Mungu huinua vilele vyake vilivyoinuka. Katika tambarare hizo tulivu, kando ya vijito hivyo vilivyo hai, watu wa Mungu wasafiri kwa muda mrefu na wapitaji watapata makao. Yaani ni dhambi na madhara yake, hivi vyote ambavyo ni kero havipo, tunapata vile ambavyo sasa Mungu ametuletea, ambapo mahala pengine Paulo amesema jicho halijapata kuona. Wazo hapa mwenyekiti, mbingu mpya na nchi mpya kihalisi zitakuwepo.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa uchambuzi huo juu ya mbingu mpya na nchi mpya. Mchungaji Tuvako, tunazungumziaje suala la uwepo wa hekalu la Mungu mbinguni?
Nakushukuru mwenyekiti. Hili swali ni swali zuri, muhimu sana, linajadiliwa sana, linazungumzwa na wanazuoni wa maandiko matakatifu, linatafakariwa na wasomi wa Biblia kwa namna mbalimbali, lakini naomba niendelee nalo katika namna ambayo pengine iko vizuri katika maandiko matakatifu kama ilivyopendekezwa na mwandishi wetu wa mwongozo.
Ndiyo.
Unapozingatia juu ya mazingira sasa ya ile mbingu mpya kisha na nchi mpya, kuna mambo muhimu ya kuangalia. Baadhi ya watu wameongelea mbingu yenyewe kuwa ni kama ndilo hekalu.
Mm.
Na wengine wamefikia hatua ya kufikiri kwamba kwa namna hiyo mazingira yenyewe ya mbingu hiyo hayahitaji jengo kwa ajili ya ibada ambalo ni kama hilo hekalu.
Mm.
Lakini kitabu cha Ufunuo kinataja hekalu maalum ndani ya Yerusalemu mpya.
Mm.
Mahali ambapo kiti cha enzi cha Mungu na bahari ya kioo vinapatikana. Na hiyo inatajwa pia katika mafungu yafuatayo: Ufunuo sura ya 4 aya ya 2 hadi ya 6, Ufunuo sura ya 7 aya ya 19 hadi ya 9 hadi ya 15 na Ufunuo sura ya 15. Hizo ni sura au aya au mafungu yanayoeleza juu ya uwepo mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Lakini katika swala hili la hekalu hatukomei tu kuangalia kitabu cha Ufunuo. Nipendekeze kwa msikilizaji na mtazamaji kwenda kwenye Waebrania sura ya 8. Waebrania sura ya 8, ingawa haikutajwa pale katika mwongozo wetu moja kwa moja, lakini kwa ajili ya hoja iliyoulizwa nisome aya ya 5 katika Waebrania sura ya 8 asemapo kwa ajili ya muktadha nianzie aya ya 3: maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Na hivyo ile aya ya 5 inasisitizia kile kinachotajwa kwenye Kutoka sura ya 25, Bwana aliposema na wanifanyie mahali patakatifu hema, mahali nitakapokuwa nikikaa katikati yao. Na hapa katika Waebrania anasema kama nilivyokuonesha, au alivyo Musa alivyooneshwa mfano wa kile ambacho ni mahali pa kumwabudia Mungu kama panavyoonekana kule juu mbinguni. Sasa hilo ni la kwanza au sehemu ya kwanza ya kujibu swali, inapoonesha maandiko yanapodhihirisha ya kwamba hekalu linatajwa, mahali panatajwa pa kuabudia, kama ambavyo katika sura ya 21 inaeleza vipimo vya mji mtakatifu.
Mm.
Inataja pia na swala hili la mahali pa kuabudia. Ni kweli kwamba Ufunuo 21:22 inasema, Yohana anasema hakuona hekalu tena.
Mm.
Na pengine hii ndiyo inayoleta ule mjadala ambao unaendelea kuwepo kati ya wanazuoni. Lakini inapendekeza nisome machache katika mwongozo wetu kurasa 163 kama ifuatavyo.
Ndiyo.
Ibara ya pili au ya kati. Hekalu la mbinguni pamekuwa mahali ambapo majeshi ya mbinguni au wakazi wote wa mbinguni humwabudu Mungu. Lakini kwa kuingia kwa dhambi, patakatifu pale palikuwa pia mahali ambapo wokovu hutolewa kwa wanadamu. Wakati tatizo la dhambi litakapokwisha, hekalu la mbinguni kwa mara nyingine tena litarejea katika utendaji wake wa asili. Katika Ufunuo 21:22, Yohana wa Ufunuo anatuambia kuwa hakuliona tena hekalu jijini, kwa kuwa Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndiyo hekalu lake. Lakini je, hiyo ina maana kwamba hakuna tena nyumba ya Bwana ambapo viumbe wake wanaweza kuja na kuwa na ushirika wa pekee na yeye? Haiwezekani. Na hivyo lipo. Kwa muktadha huu, Kitabu cha Ufunuo kimeweka tu mkazo zaidi kwa wale wanaoabudu na yule anayeabudiwa. Hivyo kwa kuweka msisitizo huo hakumaanishi ya kwamba kunaondoa uhalisia wa mahali pa kumwabudu yeye anayeabudiwa na mahali pa wale wanaoabudu kukusanyika ili waabudu. Na hivyo waabudu ni wale ambao wanatoka katika dhiki ile kuu na wanakuja wakiwa wanaimba, wakiwa wamevaa mavazi meupe ambayo yameoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Ni mashahidi walio hai wa uwezo wa Mungu wa ukombozi na ambaye amewabadilisha maisha yao. Wanamwimbia Mungu sifa kwa jinsi alivyo na kwa yale ambayo amewatendea. Ni wapi? Katika hekalu la Mungu mbinguni.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo juu ya hekalu la Mungu. Mchungaji Mika, tunaweza kusemaje juu ya ukweli wa hali ya kuwepo mbele za Mungu kule mbinguni?
Nadhani mwenyekiti, moja ya mambo mazuri kabisa, hatujawahi kumwona Mungu. Sijui itakavyokuwa eh? Na rafiki yangu mmoja alikuwa na mchumba yuko Ulaya. Naonana tu, angalau alikuwa naonana kwa WhatsApp na Messenger.
Ni messenger.
Wakati mwingine wanazungumza zungumza, naona sura eh? Lakini ile nayo pia bado haitoi picha eh? Siku wakitokea wakaonana kabisa kuna na moja mwenyekiti shida yake anataka nipunguze maneno. Kuna na mmoja waliwasiliana hivyo, baadaye akaambia napita karibu na kwenu huko,
Zungumza tu mchungaji.
Yeah.
basi wakamwambia atampokea na akashuka kweli pale, si ni uwanja wa ndege sikumbuki vizuri, lakini huyu aliyekuja kumpokea amevaa nguo kama alivyokuwa amemwambia. Alipomtazama ni bibi kizee na amekuwa na wasiana na mtu anapata picha ni binti na hata ana mawazo atafunga naye ndoa.
Yeah, okay.
Sasa alipomuona akataka kusita kwenda kumsalimu.
Kinyume cha matarajio kabisa.
Lakini baadaye akasema anyway, sababu tena tujamngoja tu nimsalimu. Akaenda akajitambulisha hivi sasa, yule bibi akamkumbatia, akamkaribisha. Baadaye akatoka naye akaingia hivi, kumbe chumba anachompeleka ndipo yuko yule mwenyewe.
Oh, okay.
Ndipo akasema ningefanya kosa la ajabu kama ninge kule mbinguni Mungu hata tutegeshea.
Yeah. Dharau.
Tutamwona.
Live.
Kuna ushahidi wa kibiblia unaozungumza juu ya kumwona Mungu. Ni kweli kuna mafungu yanayosema hakuna mwanadamu aliyewahi kumwona Mungu, lakini ni kwa muktadha wa dhambi.
Yeah. Naam.
Kwa sababu ya dhambi mtu hawezi kumwona Mungu akaishi.
Mm-hmm.
Lakini hiyo hiyo Biblia ambayo Yohana anasema katika Yohana wa kwanza 3 fungu la 2 na 3, tazamani pendo wa namna gani alivyo Baba, alafu anasema lakini atakapofunuliwa tutamuona
Yeah.
jinsi alivyo.
Mm-hmm.
Anasema of course tutafanana naye, lakini kumuona.
Mm.
Na kuna fungu katika Mathayo 5 mstari wa 8 linalosema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Mm-hmm. Mm.
Kwa maana nyingine Biblia inazungumza juu ya kumuona Mungu.
Mm.
Na mahala pengine wa Korinto, labda nisome hiyo wa Korinto wa kwanza 13 fungu la 12.
Mm-hmm.
Korinto wa kwanza 13 fungu la 12. Anasema hivi, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo.
Mm-hmm.
Alafu anasema wakati ule tutaona uso kwa uso.
Mm-hmm.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi ninavyojuliwa Sana. Kwa maana nyingine sasa hivi tunapata picha ya Mungu lakini tunaiona tu kama inavyoelezwa.
Mm-hmm.
Moja ya shauku kubwa sana ni kumuona sasa tukiwa naye. Mama White ameandika katika kitabu cha Pambano Kuu, anasema tunaona sura ya Mungu ikiakisiwa kama katika kioo, katika kazi za asili na katika kushughulika kwake na wanadamu, lakini hapo tutamuona uso kwa uso bila pazia lenye giza kati kututenganisha.
Amina.
Tutasimama mbele zake na kutazama utukufu wake.
Mm. Amina.
Kutazama utukufu wa uso wake.
Mm.
Unajua, ni kweli tuna hamu ya kuwaona ndugu zetu waliokufa tutakapokuwa tumeingia kule, lakini tuna hamu sana ya kumwona Mungu.
Mm. Mm. Amina.
Nimewekwa nahudhuria mahubiri, wale wahubiri wakihubiri, akifika siku ile ya mwisho anasema nikifika mbinguni siku ya kwanza sitaki appointment na mtu mwingine yeyote yule, nitakuwa na Yesu tu.
Mm-hmm.
Nataka nimwangalie, nataka nimuulize maswali, nataka yani wanajua namna ya kuichora katika akili za watu vizuri.
Mm.
Lakini nadhani moja ya jambo bora kabisa ni kumuona Yesu tutakapofika na kuwa naye.
Mm. Mm-hmm.
Na kuwa naye. Na mimi ninapata nguvu zaidi.
Mm.
Adam na Hawa kabla ya dhambi, si Mungu alikuwa anakuja kule bustanini?
Ndio.
Ile ni halisi.
Mm.
Kwa hiyo itakuwa imerejeshwa tu.
Mm-hmm.
Wao kwa ajili ya dhambi huenda watakuwa walisahau kidogo. Lakini katika somo letu mkazo ni kwamba wenye moyo safi ndio watakaomuona Mungu. Kwa maana nyingine ukiangalia katika Yohana wa kwanza 3 fungu la 3 anasema na kila mwenye tumaini hili hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, ili tupate sifa ya kumuona, kazi yetu kubwa ni kujitakasa, kujisalimisha kwa Bwana ili maisha yetu yaandaliwe kwa ajili ya kumuona.
Yeah.
Lakini kwamba hatutamuona, tutamuona.
Mm-hmm.
Ngoja niwaambie, unajua kuna wakati mimi niliwahi kuona na mtu, mimi tu hivi hivi nilivyo, lakini aliniona kwa namna ambayo hata niliogopa.
Mm.
Alikuwa hajaona mchungaji.
Mm. Mm.
Alikuwa hajaona mchungaji pale. Mchungaji alikuwa anaishia Iringa mjini hapa.
Mm.
Sasa kilichotokea yule mchungaji amefika na ni mgeni
Mm-hmm. Mm-hmm.
na ameenda mpaka nyumbani kwake.
Mm.
Alipomuona
Mm-hmm.
akaja, na yule mama alikuwa ni bibi kabisa, mtu mzima.
Naam.
Akaja akataka kupiga magoti kusalimia mchungaji, kijana ana miaka 20 si na ngapi.
Mm-hmm.
Na akataka kupiga magoti, lakini akasema shikamoo mchungaji.
Mm.
Kumuona, tutamuona.
Mm. Mm.
Ingawa hatimaye haki yetu ya kwenda mbinguni inahakikishwa kupitia kwa kifo cha Yesu, tutapitia mchakato wa utakaso hapa na sasa ambao utasaidia kutuandaa kwa ajili ya makao yetu ya milele.
Mm. Mm. Mm.
Na muhimu katika mchakato wa utakaso ni utii kwa neno lake.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi wa kina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyotazama namna mambo yote yatakavyokuwa mapya. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wametupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Baki kando ya redio yako na kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena. Ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 14, somo linalohitimisha kitabu cha Juu ya Kifo, Kufa na Tumaini la Siku Zijazo, somo linalosema mambo yote mapya. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo.
Nakusihi uungane nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa na ufafanuzi na uchambuzi unaotolewa na wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Sasa tunaporejea tena mchungaji Tuvako, tunawezaje kuthamini ahadi ya Mungu ya Ufunuo 21:4 juu ya mahali ambapo hapata kuwa na mauti tena wala maombolezo wala kilio?
Oh, nashukuru mwenyekiti. Kwa kweli nikianza katika kujibu swali hili zuri, ninashukuru jinsi ambavyo mchungaji Mika ametueleza juu ya kuwepo katika uwepo wa Mungu, kuwa mbele zake, kumuona yeye katika namna halisi. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya waliotuandalilia mwongozo huu, mwandishi na waliokiweka kitabu hiki sawa. Kwa mfano tunapozungumzia kwanza kuwepo kwa Mungu, ninafikiri kwamba ni mpangilio mzuri sana. Ndipo kije kinachofuata kitendo cha kuto hangaishwa na machozi na huzuni tena, kwamba shauku yetu kwanza ni yeye, alafu haya mengine ni matokeo ya kule kuwa pamoja naye katika ufalme huu wa utukufu. Na nafikiria ndiyo maana sasa hili fungu la Ufunuo 21:4 linapoleta maana kweli kweli. Mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo wala kilio. Na unajua kwa hakika, kwa haraka, mwenyekiti, siwezi kuepuka kufikiria juu ya watu ambao ninaamini watakuwepo, waliosababisha katika kuondoka kwao machozi yetu yakatoka kwa wingi, au huzuni za mioyo yetu zikawa thabiti au zikawa dhahiri katika dunia hii. Kwa sababu ya taabu za dunia hii ambazo zinatokana na dhambi, shauku ya wengi hata wakati mwingine sio kumuona tu Kristo, ni kufika kwenye nchi ambapo hakuna huzuni. Na mara nyingine nadhani mwenyekiti, tunakosea tunapotamani tu kwenda kwenye nchi nzuri bila kutamani kuwa na yule anayefanya ile nchi iwe nzuri. Shabaha yetu ya kwenda mbinguni sio tu kufika mahali ambapo hakuna kifo tena, wala isiwe tu ya kwamba ni mahali ambapo hakuna machozi tena, lakini shabaha ya kweli ni pale ambapo ninakaa na yule ambaye anasababisha hiyo furaha halisi iwepo. Na hivyo unaponiambia thamani, nadhani swali lako linalenga katika hiyo thamani ya kuwepo pale. Nisome haya mbili.
Ndiyo.
Moja ni katika Isaya. Isaya sura ya 25 aya ya 8. Isaya 25 aya ya 8 inasema kwa maneno ambayo ni ya kinabii. Isaya ni nabii ambaye mwongozo wetu unasema nabii mwinjilisti lakini nabii wa kimasihi. 25 aya 8 maandiko yanasema, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Anaweka sahihi ya Bwana kwamba Yehova ametamka kwamba atafuta haya machozi. Naam, tumeiona hiyo Ufunuo 21:4, lakini tuiangalie tena Ufunuo 7:17. Ufunuo sura ya 7:17 inasema, kama vile ni mwangwi wa Isaya. Sura ya 7 aya 17 Ufunuo. Anasema kwa maneno haya, kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Ataondoa huzuni zote. Unafikiria maisha yanavyoweza kuwa magumu hapa, hizo sonona na taabu na mambo ya kukatisha tamaa. Unafikiria jinsi ilivyokuwa ngumu kuachana na mpendwa wako, ilivyokuwa vigumu kuachana na mzazi, mke, mume, mtoto, ilivyokuwa ngumu. Ilivyokuwa ngumu. Sijasahau na siwezi kusahau siku nilivyoachana na mama yangu mzazi.
Ilikuwa ngumu sana, lakini nilijua amelala katika Kristo, na ipo siku ambayo hiyo ikifika, hiyo shangwe itafanya haya yote yasahaulike.
Amen.
Kuna mahali na wakati ambapo moyo uliovunjika utatengenezwa na kuponywa kabisa. Nasema hata hivyo, yeye anaonesha dhahiri tumaini hilo katika aya hizo ambazo tunasoma katika Ufunuo 21 aya ya kwanza hadi ya 5, na nisome kwenye ukurasa sasa huu wa 165
Ndiyo.
ambapo anasema tunaweza kuamini kwamba katika hukumu ya mwisho Mungu atamtendea kila mwanadamu kwa haki na upendo. Wapendwa wetu wote waliokufa katika Kristo watafufuliwa kutoka kwa wafu ili wawe pamoja nasi milele. Wale wasiostahili uzima wa milele hatimaye watakoma bila kuishi katika mbingu zisizopendeza au katika moto wa mateso wa milele. Kuishi katika mbingu hizo, anasema faraja yetu kuu itakuwa inatokana na njia ya haki ambayo Mungu humtendea kila mtu. Wakati ambapo kifo kitakoma kuwapo, waliokombolewa watapiga kelele kwa furaha, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Kwa lugha nyingine, mwandishi mwingine anasema wataizomea mauti. Na anasema vivyo hivyo, u wapi ewe mauti uchungu wako? Bwana aliahidi kuwa ataumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Hii haimaanishi kwamba mbinguni kutakuwa na mahali pa usahaulifu. Msanii mmoja akasema Mungu sio msahaulifu, ila anafanya yote kwa maneno haya yaliyoandikwa katika mwongozo wetu. Badala yake kwamba wakati uliopita hautaathiri furaha ya kudumu ya mbinguni. Na ndio maana tunaimba kwenye wimbo ule namba 182 katika nyimbo za Kristo, machozi yatafutwa, kifo hapana tena, na hata kama hakutakuwa na kuhesabu jua au usiku, hapana giza, ni furaha. Ndipo mahali tunapaswa kuwepo.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, jina la Mungu kuandikwa vipajini mwa nyuso za watu wake kunamaanisha nini na tunawezaje kuwa na uhakika wa kufikia uwezo huo?
Asante mwenyekiti. Jina kuandikwa katika vipaji vya nyuso.
Ndiyo.
Hii sehemu inatoa picha inayoturudisha nyuma sana. Nyuma sana, kwa sababu inatukumbusha kwamba nyuma Adam na Hawa walikuwa wanachanganyika na Mungu, lakini dhambi ilipoingia hawakuweza tena kukaribiana na Mungu. Walifukuzwa, walipaswa wafe. Na kwa sababu Mungu alikuwa amesema siku mkila tunda ili hakika mtakufa. Na lakini kilichowanusuru ni mpango wa Mungu. Mungu alikuwa amepanga hata kabla hawajaanguka, na ule mpango wanaanza kuona wakati Mungu anapofunua, anapochinja kondoo na kuwatengenezea mavazi. Na katika lile tamko kutoka katika uzao wako na uzao wako naweka uadui kati yako na nyoka na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke, hivyo hivyo. Kwa maana nyingine, Mungu akaanza kuwaonyesha kile atakachofanya kupitia kwa huduma za kafara zile zilizoenda mpaka Yesu anapokuja kusulubishwa. Na Yesu anaposulubishwa msalabani, analipa ile fidia na anaanza kazi ile ya kuwarejesha. Lakini utaona kwa imani toka hata kabla Yesu hajasulubishwa, kutokana na kafara walizokuwa anatoa, walianza mchakato wa kurejeshwa, lakini kupitia kwa vivuli vile. Moja ya vitu ambavyo tunavitazama ni kwamba Ibrahimu ambaye ni Waisraeli walimuonea fahari sana, of course anatajwa kama mzee wa imani, aliokolewa kwa imani, kwa neema, kwa njia ya imani. Aliamini na hata akashangilia yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuyafanya hata kabla ya kuyaona. Na baada ya pale wengi wameendelea, au namna ambayo Mungu ametumia kuokoa wanadamu wote ni ile ile. Unaamini, unajisalimisha, dhambi zako zinahamishwa kwenda kwa Yesu, wewe unavishwa uzuri wa Yesu na unabadilishwa tabia. Na kwa hiyo tunapozungumzia jina la Mungu katika vipaji vya nyuso, Hatumaanishi kwamba watakuwa na kalamu wameandika. Kuna mmoja alikuwa anaiba sana mbuzi. Wakamkamata wakamchoma, kaandika hapa MM, piga muhuri kama ng'ombe hivi, MM. Sasa watu wanauliza ni nini? Mwizi wa mbuzi. Mpaka siku alipojitoa akasema sasa sio mwizi wa mbuzi, ni mtu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ni kile tulichojifunza hapo nyuma, tabia ya Mungu sasa inafunuliwa. Unajua kuna sehemu ambapo anataja juu ya jina la Mungu. Musa alipomwambia Mungu nionyeshe utukufu wako. Na Biblia inasema pale Kutoka 33:34 anasema Bwana akapita mbele zake akalitangaza jina lake. Na utaona anachotangaza kwenye jina lake, Mungu mwenye upendo, mwenye fadhili, mwenye kuwahurumia, sio na nini na nini. Kimsingi anatangaza tabia ya Mungu ya upendo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hawa ni watu ambao katika akili zao, ndani yao au katika mioyo yao, tabia ya Mungu imejengwa. Na ndio wanavyofunuliwa hapo, tabia hiyo itakuwa imejengwa. Sifa ya kuijenga ni ile ile, kujifunza na kuipokea kafara ya Yesu, kusalimisha maisha yetu kwa Yesu na kujitoa tuwe wake, na Yesu anaingia ndani yetu, anatuvisha uzuri wake na huo ndio unaotufanya tufae, lakini anaendelea kutubadilisha. Na hii ndio sifa ambayo itatufanya hatimaye na sisi iwezekane, kama hatujawezekana basi iwezekane kwa ajili ya kuwa na jina la Bwana katika vipaji vya nyuso zetu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, kwa ufupi, tunazungumziaje kilele cha pambano kuu kati ya wema na uovu ambacho kitaujia ulimwengu kwa hakika?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninashukuru kwamba mwongozo wetu umetufikisha hatua ambapo tunafika vilele vya kile ambacho ni safari ndefu sana ya sio tu uumbaji wa mwanadamu lakini pia ukombozi wake. Na tunajua kwamba kama wanazuoni wa maandiko matakatifu, yani Biblia, wanavyokubaliana tangu Mwanzo sura ya 3 mpaka sura kabla ya sura ya mwisho ya Biblia, ni habari ya dhambi, ukombozi kutoka katika dhambi. Ni shughuli kubwa ambayo ndiyo inafanya kitabu hiki kitakatifu, ukifupisha kwa neno moja, habari nzima hapa ni wokovu. Na hivyo unapofika kwenye swala la kilele sasa cha hilo ulilolisema katika swali vyema, pambano kuu, unaweza kuona taswira ya ajabu sana ambayo itakuwa ya pekee kuishuhudia inapofika kilele chake. Si unajua katika hata ikiwa ni tamthilia au ikiwa ni mchezo wa kuigiza au ikiwa ni filamu ambayo ni nzuri, ikiwa inaenda kwa hatua, ikifika kwenye kilele kilichofanyika vizuri na fundisho zuri, inaleta mguso kwa kila mtu, sio yule tu anayeigiza au anayeonekana kwenye tukio, lakini hata anayeshuhudia, maana ameambatana na tukio lile katika mtiririko wake. Vivyo hivyo, pambano kuu, ninaamini kama ambavyo maandiko yanavyotuongoza kuliangalia, wanaoshuhudia katika malimwengu au sema ulimwengu wote kuzunguka sayari hii, itakuwa tukio lenye mguso wa pekee sana. Lakini maelezo mafupi nayachukua kwenye kurasa 167, nami niyasome kama ifuatavyo.
Ndiyo.
Anapozungumzia juu ya hili anaunganisha pia na kisa cha msalaba ambao ndio kielelezo cha pekee cha wokovu wetu. Anasema msalaba wa Kristo utakuwa sayansi na wimbo wa waliokombolewa milele zote. Katika Kristo aliyetukuzwa watamwona Kristo aliyesulubiwa. Kamwe haitasahaulika kuwa yeye ambaye uwezo wake uliumba na kuthibitisha ulimwengu usiohesabika kupitia umiliki mkubwa wa anga, mpendwa wa Mungu, mkuu wa mbinguni, yeye ambaye makerubi na maserafi wanaong'aa walifurahia kumwabudu. Alijinyenyekeza ili kumwinua mwanadamu aliyeanguka kiasi kwamba Alibeba hatia na aibu ya dhambi na kufichwa kwa uso wa Baba yake mpaka ole wa ulimwengu uliopotea ulipovunja moyo wake na kuponda uhai wake juu ya msalaba wa Calvary. Muumba wa ulimwengu wote, msuluhishi wa hatima zote, alilazimika kuweka kando utukufu wake na kujidhalilisha mwenyewe kwa sababu ya upendo kwa mwanadamu, ili kwamba daima aamshe tafakari na ibada kwa ulimwengu. Pambano kuu limekwisha. Dhambi na wenye dhambi hawapo tena. Ulimwengu wote umekuwa safi. Pigo moja la uwiano na furaha hudunda katika uumbaji wote. Kutoka kwake aliyeumba vyote hutirika uzima na nuru na furaha katika milki yote isiyo na kikomo. Kuanzia chembe ndogo hadi ulimwengu mkuu zaidi, vitu vyote vilivyo hai na visivyo hai katika uzuri wao usiohafifishwa na furaha kamilifu hutangaza kwamba Mungu ni upendo.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kwa ufupi kabisa, leo tunahitimisha robo ya nne kitabu hiki cha juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo. Pamoja na haya tuliyojifunza katika somo la leo, mtazamaji na msikilizaji anaweza kuondoka na nini?
Asante. Niseme kidogo labda na pastor naye atasema kidogo kama muda utakuwa umeruhusu. Katika robo hii, mwenyekiti, tulikuwa tunatazama kitabu kilichoitwa juu ya mauti, juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo.
Na tumaini la siku zijazo.
Kiukweli ni kama tulikuwa tunatazama vitu viwili. Kimoja ambacho tulikuwa tunatazama ni asili na uwepo unaoendelea wa dhambi na kifo. Yaani tulikuwa tunajaribu kuviangalia vimetoka wapi dhambi na kifo na vikoje. Maana sasa watu wametengeneza tafsiri na namna tofauti tofauti. Lakini pia tulikuwa tunatazama kwa upande wa pili jinsi Mungu anavyoshughulika kutatua changamoto zinazotokana na kifo na dhambi na kwa sasa, lakini na ule utatuzi wake wa milele kabisa wa kushughulika nayo. Na ndiyo maana katika somo la kwanza tuliona juu ya uasi katika ulimwengu mkamilifu. Dhambi ilianzia kule mbinguni ambako hakukuwa na dhambi, na tukaona namna tulivyoumbwa. Mungu hakutuumba kama yani kama vyombo tu, labda gari ambalo unaweza ukalipeleka unavyotaka. Alituumba kwa uhuru wa kuchagua, na namna ambavyo katika huo uhuru, kama ambavyo alitarajia tuchague kumtii, alitarajia pia kuwe na uwezekano wa kuchagua kutokumtii. Lakini basi cha ajabu ni kwamba tulitumia vibaya ule uhuru wetu, na matokeo yake tukakosa kumwamini kwa kushawishiwa na muovu, na dhambi ikaingia. Na kama tulivyosema, tuliona kwamba ile dhambi ilianzia mbinguni. Kulikuwa na mkazo kwamba hii haikuwa inaashiria udhaifu katika uumbaji, ila tu ilikuwa ni matumizi mabaya ya uhuru huo. Tuliona pia kwamba ni kweli kifo kiliingia. Mungu alikuwa ameonya kwamba kuasi kungesababisha kifo. Lakini alikuja mwingine ambaye ni yule muovu akawadanganya kina Adam. Mungu anasema mtakufa hakika, naye anasema hakika hamtakufa. Na basi wakadanganyika. Kutokana na kule kudanganyika, bahati mbaya mpaka leo wengi wanaamini au shetani ameendeleza madai hayo. Japokuwa kwa kweli matokeo yake ni kwamba tulikufa na tunakufa. Na hata tungejidanganyaje, tunazika, tumebakia tu kusema kwamba bila shaka hatufi kabisa. Labda ndio maana tulikuwa na somo la tatu kwa tunazungumzia asili ya mwanadamu, kwamba unapozungumzia namna rahisi ya kujua kwamba unakufa ni kuangalia kwamba uliumbwaje. Kama ulivyoumbwa hivi vile vikitengana, unakuwa umekufa. Na hoja ambayo ilikuwa inatawala zaidi ni kwamba mtu akifa hakuna kakipengele kokote ka mtu yule kanakoweza kuwa na ufahamu popote pale katakapokuwa. Anakuwa amekufa kabisa. Na kitu kingine ambacho Kulikuwa na ufafanuzi wa nani, lakini labda niseme kingine. Tulikuwa na tumaini la Agano la Kale, jinsi ambavyo kutokana na kile alichofanya Mungu katika mpango wa ukombozi kulikuwa na tumaini la kufufuliwa. Tuliona ishara au katika Agano la Kale jinsi ambavyo akina Ayubu walikuwa naona kwamba siku moja watamuona Mungu. Na kuna matamko kadhaa kama lile la Isaya, wafu wako wataishi. Kwa tangu Agano la Kale hata kabla ya kifo cha Yesu kulikuwa na ushahidi kwamba kuna tumaini la ufufuo. Kwa hiyo kifo sio mwisho. Baadaye tuliona kwamba kuna watu walifufuliwa kabla ya msalaba, wale watoto wa Mshulami, huyo mwingine alifufuliwa na Elia na hao walikuwa wanatupatia na Elisha walikuwa wanatupatia ushahidi. Musa alifufuka, walikuwa wanatupatia ushahidi na tulimwona hata Lazaro, tulimwona hata binti wa Yairo. Hivi tuliviona kwamba kuna ushahidi wa ufufuo, kwa hiyo sio na wasiwasi. Na labda niseme cha mwisho, tuliona Yesu hatimaye akifa kwa ajili yetu na kubeba adhabu yetu na kuwa mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na kufufuka, waliofufuka, na akileta tumaini sasa kondoo nao wanapona kuendelea kufa, na ufufuo au ukombozi umekamilika, maana yeye aliyekuwa ameahidiwa ameishi, amekufa na amefufuka, na ushindi kamili umepatikana.
Amina. Asante Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kwa haraka utupitishe sehemu iliyobaki.
Vile vile kuungana na mchungaji Mika alivyoeleza juu ya hizo sehemu za awali, tulishuhudia jinsi ambavyo baada ya Kristo kufa na kufufuka tukapata tumaini la Agano Jipya ambalo linaanza na Kristo mwenyewe likiwa linatimiza tumaini lililokuwepo katika Agano la Kale. Tukaona pia baada ya hapo jinsi ambavyo baadhi ya mafungu ambayo yamefikiriwa visivyo katika Biblia hayako kinyume na lile ambalo Biblia inafundisha. Tulishuhudia mifano kama ile ya Lazaro na tajiri na jinsi ambavyo kisa kile ambacho Kristo alikitumia kilikuwa kinamaanisha kujiandaa tukiwa hai. Msingi wake ukisisitizia hapo ya kwamba hatima yetu inatimia kwa sababu ya yale ambayo tunaamua kabla ya kifo. Na hivyo tukaona jinsi ambavyo mafungu baadhi ambayo yamefikiriwa kinyume, maandiko yameyatumia kwa kusisitizia umuhimu wa kuwa tayari sasa. Na hivyo hakuna habari ya kwamba baada ya kifo mtu anapokufa katika hali ya ufu anakuwa mahali pengine akiwa hai. Tukaona pia jinsi ambavyo moto wa kuzimu ambao unafikirika kwamba upo wa milele haupo kwa namna hiyo, ila athari yake ni ya milele. Tukashuhudia jinsi ambavyo udanganyifu wa wakati wa mwisho utakuwa mkali katika swala la hizi hali za roho za watu, kwamba wanapokufa roho zinakuwa mahali fulani, na jinsi ambavyo madhehebu mengi yamechukua hivyo. Lakini tukajifunza maandiko yanakataza dhidi ya mafundisho ya namna hiyo. Tukaona jinsi ambavyo falsafa ya maisha ya kibiblia inavyojikita katika kutembea kwa mpango wa Mungu wakati tukiwa hai, tukiandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele, na kutembea naye kuna maanisha hiyo falsafa, nadharia inayoongoza katika kanuni zinazookoa inavyoweza kuonekana katika upendo wa Mungu maishani mwetu. Na ndipo tukaona jinsi ambavyo mchakato wa hukumu unavyolenga katika hukumu ya upelelezi, hukumu ya milenia na hukumu ya kifo ambayo itakuja kwa ajili ya mauti ya pili, ambayo haipasi watu wa Mungu watakao kuwa wameokolewa kuhusika nayo. Kristo atakuwa amewaokoa dhidi ya hiyo mauti ambayo ni ya hukumu ya kifo. Na mwisho, mambo yote mapya. Tunavyoona jinsi mbingu mpya na nchi mpya itakavyotimizwa kwa wote ambao watakuwa wameukubali wokovu na kuivaa haki ya Kristo.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji, na nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatana nasi kila siku za Jumatano, Ijumaa na Sabato ukifuatilia masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo hii ya 4 ya mwaka 2022, lakini pia mwaka wote huu, kwani somo hili la leo Linahitimisha robo ya nne, lakini pia linahitimisha mwaka 2022. Tunapohitimisha kipindi cha leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Uhimidiwe, utukuzwe. Pokea sifa na shukurani, Mungu mkuu, wewe ambaye umetulinda, umeturehemu, umetubariki, umetutunza, umetupatia kila hitaji. Pokea shukurani za mioyo yetu. Tunakusihi utusamehe kwamba katika mwaka huu kama kuna dhambi yoyote ambayo hatujaiungama katika mioyo yetu, tafadhali tusamehe na ututakase. Tunakushukuru kwa sababu ya fursa tena ya kuangalia mambo ya ulimwengu na dunia mpya, wakati mambo yote yatakapofanywa kuwa mapya. Tunakushukuru pia kwa sababu katika safari ya mwaka huu tumeona mkono wako ambavyo unatushindia katika pambano kuu. Na tunakushukuru kwa sababu ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Nasi tunapoomba tukiwa pamoja hapa katika kilinge chetu hiki cha mjadala, tukishikana mikono hivi, na ikawa ishara kwetu, lakini zaidi sana kwa msikilizaji na mtazamaji ya kwamba siku moja katika nchi mpya utatuunganisha pamoja, mahali ambapo hakutakuwa na majonzi na vilio tena, mahali ambapo furaha itadumu milele, na tuandae kwa ajili ya siku hiyo nzuri. Nasi twaomba ya kwamba kila mmoja anayesikiliza umuokoe, e Bwana, katika jina la Yesu, amina.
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 Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Mwenyekiti.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Amina.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukufanikishia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Deborah Mbando na Justin Makoba, akituchanganyia picha Jacob Mang'ombe na mhandisi wetu wa zamu Samuel Matacha. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Baraka za Bwana ziambatane nawe.